Mashetani, wachawi. Na mtu huyu tukamsaidia na baadaye akafanikiwa kwenye shida yake kwa maombi haya haya tunayoyafanya leo. Lakini baadaye anasema kwa nini wachawi wahukumiwe? Mimi naelewa sasa kwamba kuna namna fulani kajiunga nao ama kuna namna fulani anashirikiana nao. Na sisi kama nilivyosema, mchepuo wetu sisi kama kanisa ni mchepuo wa kuharibu kazi za shetani, ndio mchepuo wetu. Mchepuo wetu ni wa kuharibu kazi za shetani, kazi za ibilisi, ndio mchepuo wetu. Kama kuna mtu anazipenda hapa, umepotea. Kama unazipenda kazi za shetani, umepotea. Mchepuo wetu sisi ni kuharibu kazi za shetani, ndio mchepuo wetu. Na tulipiga wiki iliyopita na matokeo yako mtaani, yako mtaani matokeo. Nikaambiwa kuna mtu mmoja kichwa kinauma kinapasuka kama vile kuna misumari ndani na choma. Nikasema naipasue kichwa kabisa, ili wachawi waache hayo mambo na watu waishi kwa amani, wafarijike, wafurahi. Nikapita pale Mji Mwema, mtu mwingine akaniambia, mchungaji, mbona sijakuona siku nyingi? Nikamwambia nilikuwa kwenye maombi. Akaniambia, yani nimeugua kufa. Nikamwambia usingekuja kanisani tukuombee? Mimi Muislamu sasa nitakuja. Nikasema kanisa ni la watu wote. Wewe Muislamu, uwe Mkristo, wewe huna dini, wewe njoo tutakuombea tu. Lakini kama na mambo yako unafanya uache kwanza, kwa sababu sisi mchepuo wetu ni wa kuharibu kazi za shetani na wanaozifanya hizo kazi. Haleluya. Nataka nieleweke vizuri kwamba mchepuo wetu sisi kama kanisa ni kuharibu kazi za shetani na wale wanaozifanya. Manake kama wewe kuna namna fulani unafanya kazi za shetani na unasali hapa, tafuta kanisa jingine. Kwa maana yani hapa umepotea. Sawa sawa, ukienda Roma ni ukubali kusali rozari Mariamu aliyeshakufa. Sisi mchepuo wetu ni wa kuharibu kazi za shetani, ndio mchepuo wetu. Kwa kama wewe ukiona haikufai hiyo, makanisa yako mengi. Sisi tunataka wale ambao wanasema shetani asifanikiwe, ndio tunawataka hapa. Wale wanaosema shetani afanikiwe, wewe sio mwenzetu. Sisi tunataka watu wanaosema shetani na watumishi wake kwa namna yoyote ile wasifanikiwe, ndio tunawataka hao. Kama wewe unasema waache wachawi wafanikiwe, wewe sio mwenzetu. Na kama sio mwenzetu, basi wewe ni adui yetu. Na kwa hiyo rungu linaposhuka linampiga yule yule kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo natangaza tena kwamba wewe unayezunguka zunguka unasema kwa nini wanahubiri wachawi, maana yake wewe hapa sio kwako. Tafuta mahali pengine, nenda Katolika, nenda kwingine, ukiweza nenda msikitini, na kwenyewe wanaabudu Mwenyezi Mungu. Lakini hapa tunasema shetani asifanikiwe, na wale wanaofanya kazi hizo za shetani na wao pia wasifanikiwe. Kwa nataka nikupe mistari kadha wa kadha ili nijenge hoja yangu kabla sijakwenda kwenye somo. Kwa nini sisi tunafanya habari hiyo? Na utaelewa kwamba kwa kawaida huduma zimegawanyika, lakini wote wanahubiri Biblia ile ile, lakini zimegawanyika. Kwa mfano, Mungu alituma manabii na mitume na kila mmoja alikuwa na kusudi lake. Kwa mfano, Mungu alimtuma nabii Samueli akafanya shughuli yake vizuri, akawatia watu mafuta, akawabariki, akatia mafuta wafalme, akafanya kazi nzuri sana. Lakini baadaye Biblia inasema akatokea mgeni wa Gileadi, jina lake Eliya. Akatokea mgeni wa Gileadi, jina lake Eliya. Kimsingi Eliya hajulikani baba yake wala mama yake. Huduma ya Eliya ilikuwa tofauti na nabii wengine wote waliopita. Haleluya, haleluya.
Eliya ukimkorofisha anasema moto na ushuke kutoka mbinguni uangamize wote hawa. Ni huduma ya Eliya. Eliya ukimchokoza anakuambia tubu. Mfalme Ahabu akamchokoza Eliya na mke wake Jezebel mchawi. Eliya akamwambia, kwa maana wewe ukae ikulu na mke wako ni wachawi, mimi nasema ya kwamba haitanyesha mvua katika nchi ya Israeli isipokuwa kwa neno langu. Mvua ikanyamaza kimya, mbingu ikanyamaza, mvua haikunyesha. Kwa neno la nani? La Eliya. Hakuna mwingine aliyetenda hayo, lakini hiyo ndiyo huduma ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna huduma ambazo Mungu anawapa watu tofauti kwa nyakati tofauti. Majira ya leo katika Kigamboni, Bwana amewaleta watu kwa ajili ya kutengeneza njia. Amen, amen, amen. Bwana ameleta watu watengeneze njia, wasafishe mabonde, wasafishe vilima. Bwana anakuja. Nasema Bwana anakuja. Bwana hawezi kuja kwenye nchi ya wachawi. Lazima tuwafyeke, njia itengenezwe, inyoke. Kisha Yesu Kristo anakanyaga. Yeye ni mfalme Bwana. Yeye hakanyagi kwenye hilizi hilizi. Hapana, tuitengeneze kwanza Kigamboni iwe safi, ili mfalme atakaposhuka anatembea katika nchi yenye baraka, nchi ambayo Bwana hakuna wachawi njia panda, hakuna wachawi makaburini, bali wote wanalitia jina la Bwana. Sasa Bwana amesema katika miaka hii ameleta watumishi wake Kigamboni kwa ajili ya kutengeneza njia ya Bwana. Haleluya, haleluya. Alimleta Eliya akatengeneza njia, akamwambia Ahabu, kwa neno langu mvua haitanyesha, na kwa neno langu mvua itanyesha. Mvua ikakata. Eliya kabla hajamaliza kazi, Bwana akamwambia, nina wivu, kwa nini watu wameniacha mimi wanaabudu miungu mingine? Sikiliza nikwambie, Eliya aliua 850. Sisi tunafyeka watano, wewe unashangaa watano tu, hata 100 hawajafika, wewe unashangaa nini? Na kama wewe umo, tunakupitia vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Akaja Yohana Mbatizaji akaambia, enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaambia mkimbie ghadhabu hii? Jamani, issue ni kwamba kwenye kanisa hili na madhabahu hii kazi zetu ni ngapi? Mbili. Ya kwanza kuharibu kazi za shetani, ya kwanza. Ya pili kuharibu wafanyao kazi za shetani. Mbili tu. Kama huyapendi hayo, manake you are in the wrong place. Yaani kama hayo wewe sio unayotaka kufanya, uko mahali sio sahihi. Maana kuna mahali unatakiwa ujiunge, ile wewe unaruka usiku. Kuna mahali fulani unatakiwa wewe. Kwa hiyo hapa kanisani, jamani wapendwa katika Kristo, tutaharibu kazi za shetani na wale wazifanyao kazi hizo, wote kwa pamoja. Na mambo hayo tumepewa kibali na Mungu kuyafanya. Kwa hiyo sasa tunapoanza kazi hii, mtu ananiambia kwa nini mnahubiri habari za wachawi? Kwa nini mnapiga? Kwa nini mnahukumu? Mimi namuuliza, wewe nani alikuita hapa? Si ulikuja mwenyewe kwa shida zako? Si urudi kule ulikotoka? Sasa nikwambie vizuri kidogo habari ya wachawi. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu ya Torati sura ya 18, na tutasoma mstari wa 9 mpaka wa 12. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 18 tutasoma mstari wa 9 mpaka wa 12. Alafu uone kama Mungu anawapenda wachawi au hawapendi. Uone mwenyewe. Na kama mtu anawapenda, ina maana hampendi Mungu. Ama umpende Mungu ama wapende wao. Kumbukumbu ya Torati sura ya 18 tutasoma mstari wa 9 mpaka wa 12. Naomba mtu mmoja aliyefika pale ashike microphone kisha tusome pamoja. Na wewe mwenye Biblia twende kwa pamoja. Mstari mmoja baada ya mwingine. Deuteronomy chapter 18 verse 9 up to 12.
Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 9 mpaka 12, Biblia inasema, utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako,
Now, yes please. Utakapofika katika Kigamboni
usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale,
usijifunze kutenda sawasawa na wakazi wa hapa,
Mstari wa 10. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto,
Asionekane mtu apitishaye mwanaye katikati ya moto,
wala asionekane mtu atazamaye bao,
wala asionekane mtu atazamaye bao lile la kupiga ramli lile.
wala mtu atazamaye nyakati mbaya,
Wala mtu aendaye kuuliza nyakati hizi ni zipi, anaenda kwa mganga kuuliza nyakati mbaya.
wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo,
Wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, na yeye asipatikane.
wala mtu apandishaye pepo,
Wala anayepandisha pepo, anayepunga pepo, anambembeleza jini na joka, huyo naye asipatikane.
wala mchawi,
Wala mchawi na yeye asipatikane.
wala mtu awaombaye wafu.
Wala yeye anayekwenda kwenye makaburi anasema bibi nakuja kukuomba, bibi nisaidie, Biblia inasema na yeye asipatikane. Anayekwenda anamuomba mofu, eti mtakatifu fulani, eti mtakatifu Yosefu, eti mtakatifu Andrea, na yeye alishakufa. Biblia inasema mtu huyo asipatikane,
Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana.
kwa maana atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Ishi hapo kidogo jamani. Atendaye mambo hayo ni nini? Mimi sijasikia mnasema. Atendaye mambo hayo ni chukizo kwa Bwana. Hebu twende kwa pamoja, nisikie mnasema. Mambo yapi? Anayeloga, anayeuliza nyakati mbaya, anayepitisha watoto wake katika moto, anayeomba watu waliokufa. Biblia inasema anayebembeleza mapepo, anapunga pepo, na yeye asipatikane. Haleluya! Hilo ndio neno la Bwana. Huyu mtu anayesema wachawi wapatikane, yeye amesoma wapi? Anayesema wachawi tuwaache tu, amesoma wapi? Na kwa nini anasema hivyo? Na mimi namchunguza kila aliyesema, namchunguza. Bahati nzuri nawajua kwa majina, kila mtu namchunguza. Na usiwaze nikaenda kuchunguza nitakupata tu, kama sio leo nitakupata kesho. Kila aliyesema namchunguza. Wewe umekuja hapa unasali na sisi, alafu ghafla umetugeuka unasema hapana, wachawi waacheni tu, na kupeleleza na kuchunguza na nitakupata. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma katika Biblia, Mungu hapendi wachawi. Anasema wachawi wasipatikane. Mahali pengine anasema wapigeni kwa mawe wafe. Leo tuna mawe ya rohoni. Haleluya. Hatuchukui jiwe la mkononi, hapana. Tuna mawe ya rohoni, kama vile na wao hufanya mambo yao kwa siri. Kwa hiyo Biblia inatuambia hivi, mchawi asipatikane. Maanake haijasema ni ndugu yako, ni mjomba, ni shangazi, hapana, imesema asipatikane. Kwa maana nyingine asiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamkumbatia, ama umelogwa au wewe ni mwenzao, kati ya hayo mawili. Kama wewe sio mwenzao, achana nao, waache wapambane na hali zao. Na hii hali ndio tumeanza, moto ndio unachemka tu, yani bado hapo moto ndio unachemka jikoni, tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, umesikia hayo? Mwambie Mungu amesema hivi, mchawi asipatikane. Kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 18. Kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 18.
Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Umesemaje?
Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Biblia yako inasema uongo labda. Ngoja, hebu mpe maiki mtu mwingine. Wewe kwako inasemaje? Huyu simwamini huyu. 22:18 kitabu cha Kutoka. Mimi huyu jamaa ametoka kule Ngara, simwamini. Natafuta mwingine. Biblia yako wewe inasemaje? Hebu mpe Felista mic. Mpe Felista mic. Labda Felista kwa sani hapa hapa atatuambia ukweli.
Kutoka 22:18 inasema hivi, usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Aha. Ngoja tafute huyu naye simwamini vizuri.
Ngoja, mpe yule pale kwenye kona, yule mama yule pale mike, labda yule atatuambia ukweli. Msije mkaongea, usome yaliyoandikwa. Usije ukasoma yale ya kichwani mwako. Ehe, mama tusomee Biblia yako inasemaje? Kutoka 22:18.
Kutoka 12:28 inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Kama asipoisha afanyeje sasa? Sasa mimi najenga hoja yangu kwa yule ambaye wewe nakupa majibu. Kama unaroga acha. Kama unafanya hayo mambo acha mpendwa. Hakuna shimo utakaloingia wala jabari wala handaki. Acha hayo mambo. Sasa natoa ushahidi ya kwamba maelekezo kwenye Biblia. Kwa nini Biblia ya Kiswahili inasema mwanamke, Kiingereza akisema mwanamke kimsingi ni kwa sababu wanawake ndio walikuwa wanaroga sana zamani. Leo na wanaume wamo. Lakini enzi hizo wanawake wanaroga sana kuliko wanaume. Kwa hiyo Kiswahili wakatafsiri, Kiingereza inasema thou shall not leave the witch thou shall not suffer the witch to live. Mchawi haisemi mwanamke. Kiswahili wakasema sisi huku kwetu sisi wanawake ndio wachawi zaidi. Mshinde na mlegee, na wanaume wako wachawi na tutawapiga wote kwa pamoja kwa jina la Yesu. Waswahili wakasema wanaume ngoja tuwache. Mimi nasema hapana, hawasalii. Awe mwanamke, awe mwanaume, awe hermaphrodite, awe mke jike, yani uko pote pote, akishakuwa mchawi tunapiga tu. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka jamani? Huyu mtu anayesema huyu wachawi waachwe, amesoma wapi? Wataniambia mchungaji, hilo ni agano la kale. Mchungaji, hilo unalosema wewe ni agano la kale. Twende nikuonyeshe kidogo. Kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19. Uone Mtume Paulo alimfanyaje mchawi. Je, alimbembeleza? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19, nataka tusome mstari wa 13, alafu tutaruka tutakwenda 20, hapana, tusome hapa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13, sura ya 13 tuanzie mstari wa 6, alafu tutasimama mstari wa 10, lakini tutasoma mpaka 12. Matendo ya Mitume sura ya 13 tuanzie mstari wa 6 twende mpaka wa 12. Matendo ya Mitume, Acts chapter 13 verse 6 up to 12.
Biblia inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo,
Biblia inasema ndiyo wakaona mtu mmoja mchawi nabii, Agano Jipya hili,
Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Ndiyo, jina lake Bar-Yesu.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo,
Alikuwa pamoja na mkuu wa mkoa mmoja jina lake Sergio.
mtu mwenye akili.
Alikuwa na akili sana.
Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli
Yule liwali akawaambia Sauli na Barnaba, akasema jamani,
waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu.
njoni. Akataka wamhubirie habari za Injili ya Yesu Kristo.
Lakini Elima
Lakini Elima yule mchawi,
yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake,
maana ndiyo tafsiri ya jina lake kwamba ni mchawi, akashindana nao, akawapinga, akawazuia wasihubiri.
akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Alikuwa anapotosha watu kwamba liwali asije akaokoka, kama vile wachawi wanavyofunga watu wasiende kuokoka, kama vile wachawi wanavyoshika vivuli vya watu wanaweka makaburini saranga ili wasije akaokoka.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo,
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijawa na Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema,
akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu,
ewe mwenye kujahila na uovu mwingi, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote,
mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka?
huachi kuzipotosha njia za Bwana zilizonyooka?
Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako,
Basi angalia mkono wa Bwana uko juu yako, nawe utakuwa kipofu, hautaliona jua tena.
nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza.
Mara kiwi kikamfunika na giza, akazunguka zunguka akitafuta mtu wa kumshika mkono amuongoze.
Ndipo yule liwali, amina.
Ishia hapo kwanza kidogo, nisikilize vizuri. Hili ni Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Mtaniambia lile mchungaji, lile ni agano la kale. Hapana, hili ni Agano Jipya, na ndivyo ilivyo leo. Sisi hapa tunahubiri Injili hapa, tunasema Yesu ni Bwana, mpokee Bwana awe Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, na utaokoka. Kuna watu fulani fulani, wengine ni majirani jirani hapa, wanapinga, wanasema haiwezekani, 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 haiwezekani. Paulo alikuwa na mkuu wa mkoa liwali. Biblia inasema liwali alikuwa ana akili sana, lakini kuwa na akili sana haizuii kurogwa. Mchawi yule akamloga yule mkuu wa mkoa ili asisikilize neno la Bwana, asije akaokoka. Biblia inasema kwamba Paulo akiwa amejazwa Roho Mtakatifu akajua, akaelewa, kumbe ili umjue mchawi unahitaji Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndio maana Jumapili tangaza hapa nikasema kuna wapelelezi hapo aina mbili. Kuna wapelelezi wa serikali wako hapa na kuna wapelelezi wa chawi wako hapa. Na walikuwepo kweli. Mimi naliwaona. Naliwaona kwa macho yangu, naliwaona mimi nikasema wapo hapa. Na waliposikia nasema wapo hapa, waliondoka watu watatu Jumapili hapa. Mimi najua. Sasa Paulo akaona ile jamaa anapindisha njia za Bwana. Yaani kuna watu wanataka kuokoka, jamaa mmoja anapindisha. Kuna watu wanasema hapana, tunataka tusikie mahubiri ili tuokoke. Kuna mtu mmoja yeye anakaa anasema hapana, wasije wakaokoka. Anawafunga funga kamba, anafunga funga akili zao, anafunga miguu, anafunga ufahamu wao, anafunga nafsi zao. Alafu baadaye naye anajenga kanisa lake. Mimi nasema hivi, kwenye hilo kanisa nitaingia. Najipanga tu vizuri, nitaingia. Na uwezo ukanifikia, si nimekuja kusali na mimi? Nitaingia. Alafu tushindane pale pale, tuone Bwana Jehova na Mungu wa Baali nani zaidi. Basi Mtume Paulo akamwona yule mchawi anajaribu kufunga akili za watu wasielewe, wasifahamu, wasije wakaokoka. Mtume Paulo akasemaje? Mkono wa Bwana uko juu yako, kuanzia sasa hutaliona jua. Biblia inasema kiwi kikamwangukia, ghafla giza likamfunika, akawa kipofu haoni tena, akaanza kuzunguka zunguka. Kama Paulo alitenda hayo, sisi tukiwapiga wewe na kuuma nini? Kama Paulo alitenda hayo na yakaandikwa, kila neno la Bwana lina pumzi ya Mungu, linafaa kwa mafundisho, linafaa kwa maonyo, lazima wapigwe. Biblia inasema kiwi kikamwangukia, giza likamfunika, ghafla akaanza kupapasa papasa, nani anishike, nani anishike? Na sisi tunasema hivi leo, ewe mchawi katika Kigamboni, unazipotosha njia za Bwana zilizonyoka, mkono wa Bwana uko juu yako popote atakapojificha. Nasema hivi popote, na bahati nzuri kaspika haka kanawasumbua. Jamani, kama mbieni mchungaji atoe ile spika, hatutoi. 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 Mbona ninyi mnafanya swala mara tano hatujasema? Sisi mara moja tu Jumapili tu jamani. Yaani Jumapili tu moja tu. Ninyi mbona mnaswali asubuhi na mara tano, mbona sisi hatusemi? Na sisi mtuache basi. Tuna Jumapili tupige majeshi, tupeleke habari kwamba kanisa la Ushindi Msalabani linatengeneza mapito ya Bwana. Bwana anakuja. Amen, amen. Paulo akasema mkono wa Bwana u juu yako. Ghafla akapigwa giza, akawa kipofu, haoni tena. Sasa sisi tumewatengua kiuno tu. Wewe unalalamika, macho bado yanaona. Kiuno tu tumetengua tu. Watu wanatembea hivi. Wengine tuwapiga msumari kichwani.
Msumari tu, si macho bado yanaona? Wengine eti pressure zikashuka. Pressure tu, si bado? Huo ndio msingi. Nyumba yenyewe inakuja. Kwa hiyo Paulo akatenda hivi, huyu jamaa mchawi akapigwa upofu. Bwana Yesu asifiwe. Akapigwa nini? Upofu. Kama nawapenda wachawi, wewe ni mwenzao, si ndio? Wewe endelea kukaa hapa. Endelea kukaa hapa. Sio? Wewe usiondoke, kaa tu. Alafu utaona jambo litakalotokea. Siku utadondoka hapa hapa. Yaani mlango ule hutoki pale. Yaani ukivuka hivi unadondoka hapo hapo. Na watu wote watashuhudia. Watakuona mchana jua linawaka. Sasa Paulo akamwambia mchawi, kwa maana unapotosha njia za Bwana zilizonyoka, unazuia watu wasiingie kwenye ufalme wa Mungu, utakuwa kipofu kuanzia sasa. Ghafla akawa kipofu. Mbona tuone Mungu anasema amekasirika? Endelea tuone kama kuna mahali pameandikwa Mungu akakasirika kwa sababu mchawi kawa kipofu. Soma. Endelea kusoma Biblia yako. Tuone kama kuna mahali pameandikwa ghafla Mungu akachukia kwa sababu mchawi mmoja akawa kipofu. Msomaji, umefika mstari wa ngapi? Wa 10.
Nimemaliza mstari wa 11.
Maliza wa 12.
Wa 12 Biblia inasema, ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka akaamini, akiyastaajabia mafundisho ya Bwana.
Aha. Aha. Yohana alipoona hayo akaamini. Aha, kumbe mchawi akipigwa kuna watu wanaamini. Haleluya. Mchawi akipigwa, akitenguliwa kiuno, akipigwa kichwa kazunguka akawa kichaa, kuna watu wataamini jina la Bwana. Na kwa hiyo biashara hiyo jamani itaendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Hatuachi, hatutasikiza sauti ya mtu wala sauti ya mbwa wala sauti ya mbweha, tunasonga mbele. Amen, amen, amen. Nafikiri nimeeleweka. Nimeclarify. Kama hayo huyapendi, manake you belong somewhere else. Yaani hapa sio kwako. Kuna mahali pengine panakufaa zaidi kuliko hapa. Hapa ni majeshi ya Bwana. Kazi ya majeshi ndio hii waliosema hapa. Kazi ya majeshi ni kupiga na kusonga mbele. Akipigwa kwenye mguu, tunachomoa ule mshale, tunauvunja vunja, tunasonga mbele. Akipigwa kwenye shingo, tunachomoa mshale, tunaupiga kwa moto, tunasonga mbele. Haleluya. Amen, amen. Na jana Ernest kapigwa, tumeenda jana jioni tukachomoa ile mishale, tukaivunja vunja, tukaiweka kwenye moto, tukamwambia kamanda songa mbele. Amen, amen. Sasa kama mnavyojua sasa tunajenga kanisa letu na tulitangaza tunajenga gorofa. Amen, amen. Tunajenga gorofa. Mwenye wivu afanye nini? Ajinyonge, akakoroge pilipili, achanganye na limau na ndimu anywe. Wakatokea watu wawili hapa, mmoja mshirika wa hapa, na kuonya, usipomba rehema utaangamia. Na kuonya, na kuonya, na kuonya. Kuna mwanamume mmoja kwenye Biblia Samuel 25 anaitwa Nabali, maana yake mpumbavu. Samueli wa kwanza 25. Mwanamume mmoja ametendewa mema na mfalme Daudi, alafu yeye akalipa ubaya. Madhabahu hii hii iliyokusaidia ndio unaipinga. Na kuonya, na kuonya. Usipoomba rehema utapigwa. Na kuonya, na kuonya. Sasa wakati watu wawili, mimi kama sielewi, nimesafiri nimekwenda zangu Marekani, nikamwambia mama, jamani na baba Chuku, jamani anzeni kujenga. Baba Chuku akamobilize michanga hapa na simenti na nini na nini na nini na nini. Ghafla nasikia wamechimba msingi, kuna mtu mmoja akazuia. Anasema hamwezi kujenga. Kwani issue nini? Mmezidi mpaka. Wakaacha. Tukapewa stop order hapa. Baadaye niliporudi nikauliza, nikaambiwa bwana, serikali imezuia, kuna mgogoro. Lakini pengine ilikuwa vizuri kwa sababu inabidi tufuate utaratibu wa serikali. Serikali inataka pesa ili ujenge, unahitaji kibali cha ujenzi, unalipa pesa kwa square meter unazojenga. Tukafuata utaratibu.
Afisa mipango miji akaja akapima akasema poa, anza kujenga. Tumeanza tena, watu wawili wakaenda serikali ya mtaa wakashtaki. Mimi nikaitwa pale, nikaenda nikakuta watu wawili pale, mshirika mmoja wa hapa na mtu mwingine simfahamu. Nikawa curious kujua kuna nini hapa, na nikamkuta pale mshirika mmoja anasema haiwezekani kujenga, kuna barabara pale. Nikauliza barabara inaenda wapi? Wanasema kuna barabara pale, kuna barabara pale, kuna barabara pale, kuna barabara pale. Nikajiuliza maswali mengi, huyu ni mwenzetu au adui yetu? Nikajiuliza maswali, huyu ni mwenzetu ama adui yetu? Nikajiuliza maswali mengi tu. Nasema haya sasa, naongea na wanangu, naongea na familia ili mjue kwamba nitakapomshatua mtu nimemshatua. Ndio maana nasema, nikajiuliza huyu mwenzetu ama adui yetu? Amejiapiza pale, anasema haiwezekani, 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 haiwezekani. Nikamwambia mtendaji, sasa sikiliza, mimi nimekubali kushindwa. Mimi sipendi kushindana na watu pasipo sababu, lakini ukinichokoza tutashindana. Nikamwambia mtendaji, sikiliza, mimi sasa nimeamua sasa, pamoja na kwamba afisa mipango miji aliidhinisha tujenge, mimi nimeamua sasa tutarudi nyuma. Nikasema mimi nimeamua sasa tutarudi nyuma sasa sisi. Kwa maana ile njia tuliyoacha hiyo, wanasema magari yao hayapiti. Yaani huo uwazi huo. Yaani hapo magari yao hayapiti. Najiuliza, magari ya aina gani haya mlionayo ambayo hayapiti hapo? Magari gani? Magari yanayotengenezwa viwandani, napojua mimi mita 3 ndio gari kubwa kabisa. Jamani, tuna mita 9 hapo. Magari matatu yanapangana, moja hapa, moja hapa, moja hapa, yanapita yote vizuri. Sasa mimi nikamwambia pale, nikasema jamani, mimi naomba mnisamehe, tumerudisha nyuma, mimi nimekubali turudi nyuma. Wakarudi nyuma, wakachimba msingi. Nikatumia message usiku kwamba jamaa wameenda tena, wamesema hapana, wasijenge. Nikasema sasa na mimi sitaki sasa. Na mimi nimekataa. Na mimi sitaki. Nikamwambia mtendaji, sikiliza. Mimi kwa habari ya kushindana naweza. Nikiamua kushindana na wewe naweza. Yaani siogopi mtu, naweza nikashindana. Akaniambia hapana mchungaji, nikasema sikiliza vizuri. Hawa jamaa wanatuchokoza. Yaani wanatuweka vidole machoni sisi. Nikamwambia mtendaji nimekataa. Nikamwambia Kisukuma nalebaga. Sitaki. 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 Akaniambia mchungaji hapana, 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 hapana. Mimi nakuomba. Nikasema sitaki na siji ofisini kwako. Na hama, twende mahakamani. Alafu alete ushahidi alionao na mimi nilete wa kwangu. Alafu tuone nani anashinda. Nina kibali cha manispaa cha kujenga na mita zimehesabiwa kabisa, na nimelipia pesa 350,000 tumelipa kujenga hapa. Alafu jamaa mmoja asema hapana, haiwezekani. Usiku nikamwambia mtendaji, ofisini kwako siji, nataka kesi twende mahakamani, alafu alete ushahidi alionao na mimi nilete wa kwangu, alafu tushindane. Akasema mchungaji, hapana, tusifike. Nikasema tufike wapi? Sasa baadaye akasema yule mama mliyekuwa naye siku ile si atakuwepo? Akasema mama yupi? Akasema ni mama yule alikuwaga yule wakati tumesafiri. Kumbe anamuongelea mke wangu. Mpole kidogo ndio maana wanamuonea. Nikamwambia hayupo. Hayupo. Akasema je, wakati? Akasema amesafiri na yeye hayupo. Sasa itakuwa nikasema tunajenga aje abomoe mtu. Tunajenga. Mtendaji bwana hapana hii. Kaongea pale nikamwambia sawa. Yule mama yupo. Kwani vipi? Akasema basi kesho tukutane. Akasema basi ninyi kutaneni lakini mimi siji. Nikajiuliza sana tena. Huyu mtu anayepinga sawa ni ambaye madhabahu hii imemsaidia, madhabahu hii hapa. Alafu leo ndio yeye anasema wasijenge. Mimi nalala hapa, wewe unalala hapa. Kila mtu anakaa nyumbani kwake. Tunakutana hapa tunafanya ibada, tukimaliza kila mmoja nyumbani kwake. Na yeye anafanya ibada hapo hapo. Alafu leo amesema wasijenge. Yako mawili. Yako mawili. Moja amelogwa ama ni mwenzao. Ama amelogwa ama ni mwenzao. Yako mawili tu.
Na mimi nasema hivi, asipoomba rehema, lungu litatoka mbinguni litapiga. Bahati mbaya ni hivi, Nabali na nyumba yake ilikuwa iangamie yote. Bahati yake mke wake Abigaili akawa na hekima na akili, akakimbia kwa Daudi kuomba rehema. Nasema hivi, ndio mara mwisho naongea na sitaongea tena, kwamba mtu huyu aliyepinga kujenga hema la Bwana, natangaza sasa, aliyepinga awe anaabudu hapa awe haabudu hapa, lungu la Bwana litampiga. Amen, amen, amen. Ama aombe rehema ama apigwe, yako mawili tu. Mchezo ndoho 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 ndoho. Sasa ashindane na Bwana. Simezuia nyumba ya Bwana sijengwe. Sheria huwa, unajua sheria ya Bwana huwa haihongwaji, inakataga hivi chwa. Uwe mchungaji utapigwa tu, uwe mpiga vyombo utapigwa, uwe mwinjilisti utapigwa, uwe mshirika utapigwa ukiingia katika 18. Kwa hiyo wewe mtu uliyezuia hema la Bwana kujengwa, popote ulipo unisikie, popote ulipo unisikie, omba rehema, omba rehema. Sasa narudi kwenye somo langu la leo. Amen, amen. Mtu mmoja simame juu. Simama juu kwanza kidogo tuone. Simama juu kidogo kwanza. Simama juu kidogo kwanza. Mtume Paulo akatembea akamkuta mchawi. Akamkuta mchawi mmoja. Mchawi yule anazuia injili isihubiriwe. Paulo akamwambia, mkono wa Bwana huu juu yako, utakuwa kipofu. Tunataka kusema hivi, kila mchawi Kigamboni anayezuia njia za Bwana zilizonyoka, mkono wa Bwana uwe juu yake. Haleluya. Amen, amen, amen. Mnanisikia vizuri? Tunataka kuomba. Tunataka kuomba. Kila mchawi, sisi hatujui majina yao. Hata kama unajua, sisi hatujui, si ndio? Tukifanya tufanye nini? Hatujui. Ehe. Lakini tunasema hivi, kila mchawi katika Kigamboni anayezuia kazi ya Bwana isifanyike, anayezuia injili isihubiriwe, anayeroga kama yule mchawi yule, sisi tunaagiza mkono wa Bwana uwe juu yake. Sio mkono wangu mimi, hapana. Hapana, sio wa kwangu. Mkono wa nani? Wa Bwana uwe juu yake. Amen, amen, amen. Amen, mnanielewa eh? Anayezuia njia za Bwana zilizonyooka, anafungafunga watu wasiokoke, anafungafunga watu wasiende kanisani, anapindisha njia za Bwana. Tumwambie Bwana, mkono wako uwe juu yake. Inua mkono wako, sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu, kama vile Mtume Paulo alivyotenda kwa mchawi yule Elima Bar-Yesu, ambaye alikuwa anapindisha njia za Bwana. Paulo akijaa Roho Mtakatifu, kama mimi naomba Roho Mtakatifu unijaze sasa, unijaze sasa, unijaze sasa, unipe nguvu, unitie nguvu, unitie uimara. Paulo akasema, mkono wa Bwana uko juu yako, ewe mchawi utakuwa kipofu. Nami naamuru kila mchawi katika Kigamboni anayepotosha njia za Bwana, anayepotosha njia za Bwana, na agiza mkono wa Bwana uwe juu yake, mkono wa Bwana uwe juu yake, akawe kipofu. Anza kuomba sasa, mwambie mkono wa Bwana juu yake, mwambie mkono wa Bwana uwe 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 juu yake.
Agiza mkono wa Bwana uwe juu yake, agiza mkono wa Bwana uwe juu yake, amua mkono wa Bwana uwe juu yake, ukatembee kuanzia sasa kwenye anga ya Kigamboni. Agiza mkono wa Bwana sasa, agiza mkono wa Bwana sasa ukawe juu yake kuanzia sasa, ukawe juu yao kuanzia sasa, walioshindana na kusudi la Bwana. Agiza mkono wa Bwana kuanzia sasa, agiza mkono wa Bwana ukawe juu yao, agiza mkono wa Bwana ukawe juu yao. Shambulia kwa mkono wa Bwana, shambulia kwa mkono wa Bwana, shambulia kwa mkono wa Bwana, agiza mkono wa Bwana kuanzia sasa, agiza mkono wa Bwana ukawe juu yao, ukawaponde ponde kuanzia sasa, wakaponde ponde kuanzia sasa.
Mkono wa Bwana ukawe juu yao. Mkono wa Bwana uwe juu yao, wachawi wote, wachawi wote, wachawi wote, mkono wa Bwana uwe juu yao, mkono wa Bwana uwe juu yao wote kwa pamoja, wanaopinga njia za Bwana, wanaopotosha njia za Bwana, mkono wa Bwana uwe juu yao.
Agiza mkono wa Bwana sasa, agiza mkono wa Bwana sasa, ukawaponde ponde sasa, ukawaponde ponde sasa, ukawaponde ponde sasa. Agiza mkono wa Bwana juu yao, agiza mkono wa Bwana uwe juu yao, agiza mkono wa Bwana uwe juu yao, agiza mkono wa Bwana uwe juu yao.
Amen.
Amen.
Amen. Naomba tukae.
Somo letu la leo, biashara na mali za kichawi. Tumewahi kusoma hapa kuhusiana na hili somo na tukapiga wanaofanya biashara za kichawi Kigamboni. Kuna watu ambao wanatajirika kwa ajili ya watu wengine. Yaani wewe uko hivyo ulivyo, kuna watu wametajirika kwa sababu yako. Watu. Kwa mfano, juzi tulipokamata wale wachawi hapa, wakatuambia wamechukua nyota za watu watano. Yaani nyota yako ya kufanikiwa wao wanaichukua, wanakaa nayo, wanaitumia wao kuzalisha pesa. Lakini wewe kile unachokifanya hakiendi mbele. Na unajitahidi kweli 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 kweli, lakini hufanikiwi. Kumbe kuna watu ambao kazi yao ni kufanya ushirikina ili watajirike. Ndio kazi yao. Kwa hiyo wewe umebarikiwa na Bwana kwamba utakuwa na mkono wa kufanya biashara ukapata pesa. Bwana amekubariki. Lakini jamaa wanaangalia, wanaona wewe utafanikiwa ukifanya biashara. Wanachofanya wao, wanachukua nyota yako, wanaiba kwa kichawi. Wanakwenda nayo, wanaweka dukani mwao. Unaona duka kubwa sana, unajiuliza, mbona mimi kwangu vitu vinapungua, mbona huyu vinaongezeka? Kumbe nyota yako ya biashara alichukua nayo yeye. Anafanya biashara. Yeye anaendesha gari, wewe unatembea kwa mguu, hata bodaboda huna. Lakini kumbe ametajirikia kwenye nyota yako wewe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wanaofanya hayo kweli tuwapende hawa? Kuna mtu mmoja tena juzi juzi hapa ameiba tumbo la mama la uzazi. Akasema ili tumbo nimeiba kiuchawi, mkataba ni kwamba lazima nizae watoto watano afu ndo namrudishia. Yaani yeye tumbo lake alifanyia uchawi halipo tena, ndio alitoa kafara. Akachukua tumbo la binti mwingine ndio anazalia, ameshazaa watoto wawili. Anataka zee wengine watatu wafike watano, alafu ndo anamrudishia. Alafu sisi kama kanisa tuseme ndo hotabu, hamna shida. Haiwezekani. Hapana, hapana, hapana. Mimi nikamwambia, sina wewe Mungu alipokuumba ulikuwa na tumbo? Akasema ndio nilikuwa nalo, lakini ile tumbo langu nilitoa kafara ili nipate uchawi, mama yangu alilichukua. Kwa na mimi nikachukua la huyu ili nizae watoto, mume wangu asije akanifukuza, nikizaa watano ndio namrudishia. Mimi nikasema haiwezekani. Haiwezekani. Inawezekanaje wewe tumbo lako ulifanyie biashara alafu uchukue la mwenzako ndio uzalie watoto? Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo kama watu wanafanya mambo haya, sisi kama kanisa tukanyamaza, hatupaswi kuwepo. Lazima tuwatetee walioonewa, tuwafungue waliofungwa. Ndivyo Yesu alivyotuambia. Bwana amenipaka mafuta niwahubiri Injili waliovunjika mioyo, ni wagange walioonewa na kuwafungua waliofungwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyumba nyingine, jamaa mchawi mmoja anasema ile nyumba tumefunga nyumba nzima. Yaani wote katika nyumba ile hakuna hata mmoja atakayefanikiwa. Alafu sisi tuwaache. Sasa kuna watu ambao wanachukua akili za mtu wanakwenda kuzifanyia kazi. Wao wananufaika, wewe uko pale pale. Jamaa mmoja pale Kisota pale mbele pale akampa kalamu, akachukua daftari la mtoto mwingine. Alipochukua daftari akahamisha akili za yule mtoto mwingine akampa mwanae yeye, mjukuu wake. Mjukuu wake anaanza kufaulu mitihani, afu kale kengine kanaanza kufeli, lakini kameokoka sasa. Kameokoka. Yeye yule ambaye hamjui Yesu ndo anafaulu kwa akili za mwenzake.
Sisi tukagundua kwamba kuna jamaa anatumia akili zake na ataenda chuo kikuu kama tusipoangalia, alafu huyu ataishia form 4 atapata 0. Mimi nikasema haiwezekani. Ama tunaharibu kazi za shetani, ama tunafunga kanisa tunaondoka, kila mtu akafanya biashara zake. Tukatoa ile akili tukamnyang'anya yule, tukarudisha kwa mwenye nazo. Kakafika form 4 kakapata division 4, sio point ngapi? Ya mwisho ile. Kila mtu avune kile ambacho Mungu alimpatia. Mimi ndio nataka hivyo sasa. Hata kuna wengine ambao kwenye maduka yao wana misukule. Kwenye maduka yao sasa. Tulipopiga ile biashara siku zile, nikasikia kuna malori yanawaka moto barabarani. Juzi nimepita kwenye maduka kadha wa kadha, nikashangaa sana. Nilipita kwenye supermarket moja ilikuwa na vitu vingi mno, imejaa. Nikapita naona shelf ziko zinacheka. Kajiuliza. Yaani hata huyu. Siku moja nikaongea na yule mwenye supermarket akaniambia, bwana, namchega kanisani. Naenda kwanza kusali, halafu ndo nafungua sasa. Sasa nikajiuliza, na huyu naye alipigwa? Mbona hivi? Nikapita kwenye duka lingine juzi juzi hapa, natafuta vifaa vya ujenzi. Nikakuta wamefilisika acha. Nikajiuliza, nao walipigwa? Ijumaa nikapita kwenye duka lingine la mtu mmoja. Naye anasema ameokoka. Nikia anaposali napajua kwamba wana mambo, unaelewa mambo ni nini? Nikakuta na yeye shelf zinacheka. Nikasema kumbe hao wote wameingia kwenye mkondo wa maji. Sasa hao jamaa wanapofanya biashara hawafanyi biashara plain. Ama wanachukua nyota ya mtu wanaweka pale wanafanya biashara, ama wanachukua kivuli cha mtu wanaweka pale wanafanya biashara, ama wanachukua msukule wanaweka pale wanafanya biashara. Wewe unashangaa biashara yako haitoki, lakini za kwao wanauza nyanya zilizoharibika, lakini watu wamepangana mstari pale. Unajiuliza, mbona mimi nyanya nzuri lakini wateja hawaji? Yule jamaa ana nyanya mbaya lakini watu wamepanga pale, yaani kila mmoja anataka kununua pale. Mwingine anaweka majini ili aite watu. Alafu sisi warokole tunasema tunamngojea Bwana. Mtu mmoja akanitumia message juzi, bahati mbaya sikufahamu, lakini akajitambulisha kwa majina akasema mimi ni mwana wa Ushindi Msalabani. Akaniambia, mimi mchungaji, naomba niombee. Nini? Akaniambia nataka kuanza biashara, lakini kila nikianza biashara naugua. Yaani kishataka kuanza tu, yani kesho Jumatatu naanza, ghafla naugua, nakuwa mgonjwa. Nikamwambia mimi sikufahamu, lakini tuonane. Ili sasa na sisi jamani tujitetee, au sio jamani? Tufanye nini? Tujitetee na sisi. Yaani yeye anataka kufanya biashara anaugua. Ina maana kwenye medicine niliyosoma sijasoma mahali panasema kutaka kufanya biashara ni kichocheo cha ugonjwa. Sijasoma. Sijasoma. Yaani the causes of disease ambayo ukitaka kufanya biashara kuna ugonjwa unakupata, sijasoma hiyo. Sijaisoma. Huyu mtu kwa nini akitaka kuanza biashara ghafla anaumwa? Mimi sijasoma. Kama kuna daktari na nesi na clinical assistant mnisaidie. Mimi sijasoma. Yaani mtu akitaka kufanya biashara ghafla anaugua. Mimi sijasoma. Ina maana hapa nyota yake iko mahala fulani inafanya kazi. Wanajua akishaanza tu wao watafilisika. Mimi leo nasema wafilisike warogao kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa tunataka leo tukaungane kwa pamoja. Mnanielewa eh? Ibada yetu leo fupi, kisha tunapiga mziki tunacheza. Anasema akitaka kuanza biashara anaugua. Kuna mwingine akienda kwenye biashara mikono inauma. Yaani kama vile Kama vile kuna mtu huko ndani wanakula kwenye mifupa. Ishu yake ni kwamba mikono yake ya biashara inatumiwa mahali fulani. Wachawi wanafanyaje? Wanaangalia hapa, wanaona mwenye nyota ya biashara, mwenye nyota ya kuzaa watoto wazuri, mwenye nyota ya kuolewa akafanikiwa, mwenye nyota ya kuwa mwanasiasa. Wanaona. Unajua uchaguzi umekaribia, eh? Unajua eh? Ehe. Sasa kuna watu ambao hawana karama kabisa ya kuongea, lakini wanataka kuwa wanasiasa. Wanakwenda kwa mchawi, wanamwambia mchawi, mimi nataka kuwa mwanasiasa, nikigombea mwenyekiti wa mtaa nipate, nikigombea diwani nishinde, na ubunge nishinde. Anakwenda kwa mchawi, anaangalia, je, katika Ushindi Msalabani nani ana nyota ya kuongea na kukubalika? Wanamuona yule pale, wanachukua nyota yake, wanampatia mheshimiwa diwani mtarajiwa. Diwani alikuwa akisema peoples, watu wanasema hilo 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 hilo. Ghafla anachukuliwa nyota ya mtu, anapewa mheshimiwa diwani mtarajiwa Nkungunde, anapewa. Mwezi uliopita alizomewa, mwezi akija na nyota aliyochukua ya kichawi kwa mwingine, akisema peoples, watu wote power, akisema kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu. Nyota ya mtu. Sisi kama mwili wa Kristo hatutaruhusu hayo mambo. Sema amina. Kama Ushindi Msalabani hatutaruhusu mambo hayo. Kapambana hali yako, ukishindwa ushindwe, ukishinda ushinde, lakini sio kwa habari ya uchawi. Kwa hiyo watu wanafanya biashara za hivyo. Tusome neno moja alafu tutakwenda kuomba, tutaendelea Mungu akitupa kibali tena. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 18 tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 12. Ufunuo wa Yohana sura ya 18 tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 12. Naomba kila mwenye Biblia afungue pale ili tusome wote kwa pamoja, alafu uyaone mambo haya kwamba kuna watu ambao wametajirika kwa ajili ya watu wengine. Yaani wana pesa, lakini zile pesa kimsingi zilikuwa ziwe zako. Kwa vile hujaamka usingizini, wao wametajirika. Wamenunua magari, wamejenga nyumba, wamenunua pikipiki, wamefanya wanachofanya kwa ajili ya nyota yako wewe. Sisi tunataka leo kila aliyetajirika kwa habari ya uchawi katika Kigamboni, popote pale alipo, sisi tunataka kuyapiga mashetani yake na afilisike kwa jina la Yesu, ili wote tufanye biashara level tulingane, hapana ushirikina. Kitabu cha Ufunuo sura ya 18 tutaanzia mstari wa kwanza tutakwenda mpaka 12. Hapo katikati tutasimama, lakini nataka kila mtu asome alafu uone. Msomaji, twende.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu,
Umeanguka e Babeli mkuu,
umekuwa maskani ya mashetani
umekuwa maskani ya mashetani
na ngome ya kila roho mchafu
na ngome ya roho zote wachafu
na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Aha. Na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali na pesa kwa ajili ya kiburi chake. Ukisoma mstari huo unakumbuka Mathayo 4:8, kwa maana miliki na fahari za dunia ziko mkononi mwangu, ninampa yule nimpendaye. Shetani anasema kumbe kuna watu wamepata mali na pesa kutoka kwa Ibilisi. Watu wapo, na hao ndio wamefanya pengine mwingine afanye biashara asiende mbele, wamekuzidi kete. Sasa Biblia inasema kwa maana wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa ajili ya kiburi chake. Na chake nani? Ibilisi, mkuu wa Babeli.
Ambayo tulimpiga wiki iliyopita. Kumbe kuna watu sasa wafanya biashara wanapata mali, wanapata pesa kutokana na Ibilisi. Wanatajirika kabisa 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 kutokana na Ibilisi. Sisi tunataka fair game. Tunataka watu wote washindane katika uwanja unaolingana. Washindane pale. Rudia mstari ule, rudia mstari huo.
Mstari wa 3.
Naam.
Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Aha. Naam. Na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Wafanyabiashara, wafanyabiashara, mwambie jirani yako wafanyabiashara. Mwambie mwangalifu na wafanyabiashara. Mwambie waangalie mara mbili mbili. Wanatumia mzizi au hawatumii? Wana msukule au hawajaweka msukule? Wana majini au hawajaweka majini? Wana hirizi au hawajaweka hirizi? Msemaji, tulia kidogo. Nataka mtu anielewe kwamba kuna wafanyabiashara ama fundi cherehani ama mwenye supermarket au mwenye pharmacy au mwenye mabasi au mwenye malori anapata pesa kwa ajili ya mashetani. Jana kwa tunaongea na mpendwa mmoja, akaniambia, bwana, nimeingia kwenye biashara moja ya mtu. Nilipoangalia pale mlangoni pale nikaona matunguli kibao. Akasema nilikuwa nimeagiza chakula nikaamua niwape watu chakula wale. Nikasusa. Watu wanafanya biashara kwa namna hiyo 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 hiyo. Na sisi kama kanisa tunasema hapana. Je, kama ninyi mnaweka misukule, mnaweka hirizi, je, yule asiyeweka atafanyaje? Atafanyaje? Wote tufanye kazi ya ushindani katika uwanja sawa sawa. Wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kutokana na kiburi cha Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi tunasema hivi, watu wote wafanye biashara bila ya uchawi. Na nitakuonyesha kwa nini ni muhimu kufanya kazi hii. Msemaji, tuendelee kusoma. Nitakuonyesha biashara gani wanafanya, inatajwa hapo kwenye mistari.
Mstari wa 4. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
inasema, Ndio. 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 Aha.
Mlipeni kama yeye alivyolipa,
Mlipeni kama yeye alivyolipa,
mkamlipe mara mbili kwa kadri ya matendo yake.
mkamlipe mara mbili kwa kadri ya matendo yake.
Katika kikombe kile alichokichanganyisha, mchanganyisheni maradufu kwa kadri alivyojitukuza na kufanya anasa.
Ndio.
Mpeni maumivu na huzuni kadri hiyo hiyo, kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malkia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuwa katika siku moja, mauti na huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto, kwa maana Bwana Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu.
Ndio.
Na hawa wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwombolezea wauonapo moshi wa kuungua kwake.
Twende haraka kidogo, twende mstari wa 8 na wa 11 na wa 12.
Mstari wa 8 tayari.
Okay, 11.
Nao wafanyabiashara wa nchi
Nao wafanyabiashara wa nchi
walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena,
wanalia na kuomboleza, kwa maana hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena,
bidhaa ya dhahabu na fedha, na kito chenye thamani, na lulu, na kitani nzuri, na nguo ya rangi ya zambarau, na hariri, na nguo nyekundu, na kila mti wa udi, na kila chombo chenye pembe, na kila chombo cha mti wa thamani nyingi, na cha shaba, na cha chuma, na cha marimari, na mdalasini, na iliki, na uvumba, na marhamu, na ubani, na mvinyo na mafuta ya mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Aha, kumbe wanafanya biashara ya miili na roho za wanadamu. Yaani wao wanachukua mtu, ninyi sisi hapa tunaona amekufa. Hapa Kigamboni sisi tunaona huyu mtu kafa. Tunalia Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe. Wanatusanifu wakati huo, wao wanajua Bwana hajatoa. Wanajua mnazika gogo, wanamhamisha ghafla, wanamweka dukani kwao awaletee pesa. Wanadamu tunakaa tunasema, jamani, Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Bwana alitoa, Bwana ametwaa. Tunajifanya tumeingia rohoni sasa. Wao wako wanacheka chini chini pale, tumewanyosha hawa, wajifanya wameokoka, tumewanyosha watu wa dini hawa, tumemchukua. Wanamweka dukani awaletee pesa. Sisi tunasema Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Tushindwe na turegee wote. Wanamweka dukani, msukule anaanza kuwaletea pesa. Ndio sasa unaweza ukaenda ukakuta kwenye familia moja kuna mazezeta, yaani kuna jamaa moja zezeta limewekwa dukani pale linadondosha udenda tu. Unaona udenda unaondoka tu pale. Limekaa kwenye kiti pale. Jamaa wanauza ile mbaya. Wanauza ile mbaya. Lakini kuna kajamaa pale kamewekwa kwenye kiti pale kanadondosha udere tu, yaani udere unakadondoka, kamekaa hivi, udere unadondoka. Alafu jamaa wateja wamejipanga hapo 50, unakaa zamu kusubiri, utadhani chumvi wakati wa soko 4 mwaka 2019. Alafu na kajamaa kana akili, unakaona kama kashetani shetani fulani hivi kamekalishwa pale, kamepewa na kiti kabisa. Unajiuliza akasa wakapeleka hospitalini basi. Akaenda hospitali kale ndio chuma ulete kale ndio kanaletea pesa kale. Tunataka kuvifuata vyote vile vile vizezeta vyote viwekwa kwenye maduka yao tukavisheke kwa jina la Yesu. Mnanielewa eh? Wewe unaona mtu ni zezeta, kumbe wao ndio wanapatia pesa pale. Yaani pale ndio pesa yao inapitia pale kuingia. Wale wanaochunguza wamewahi kuona. Unaenda kwenye duka kubwa tu safi sana, yule mtu ana pesa ya kumpeleka yule mgonjwa India akatibiwa na akarudi, lakini haendi hata vijibweni haendi, amekaa pale anadondosha uderere. Kichaa sio kichaa, bubu sio bubu, mbumbumbu sio mbumbumbu, lakini yupo yupo tu. Kuna mahali analeta pesa pale Mji Mwema pale kuna mtu mmoja pale anakaa anatembeleaga kwenye biashara ya bwana mara nyingi nyingi pale pale. Mwanaume mmoja nywele nywele nyingi nyingi, anakusanyaga makopo makopo. Mimi naongeaga na watu wote. Na bichami naongea nao. Sasa watu akaniambia bwana huwa haongeagi na mtu. Nikamwambia ataongea na mimi sasa. Nikaenda. Nikamwambia wewe vipi? Akaniangalia usoni. Akaniambia unataka nini? Nikamwambia wewe unatoka wapi? Akaniambia kule baba na mama walinichukua. Nikamwambia walikuchukua kupeleka wapi? Ghafla akabadilisha akasema nipe hela. Nikasema hela sikupi. Jana nikakutana naye, kulikuwa na mfanyakazi wako mmoja pale, nikakutana naye jana, nikamwambia wewe nakuapisha kwa jina la Yesu. Akaniangalia usoni, alafu akageuza macho. Nikamwangalia, nikamfuata, nikamwangalia hivi. Nikimfuata na anageuka. Akaniambia unataka nini? Nikamwambia nakutaka wewe. Akaniambia mimi sio mtu kama wewe. Ukimwona pale kuna mahali anazalisha pesa kwenye duka la mtu. Yaani lile ni box linatembea, wameweka jini mle ndani, lakini mtu mwenyewe kuna mahali anazalisha pesa kwa mtu fulani hivi. Na hayo mambo mimi nasema ndio nachukia mno. Mnanielewa eh? Yaani wewe ukimwona yule jamaa mwehu pale unafikiri mwehu, sio mwehu yule. Lile ni box la mtu wameweka jini mle ndani, Lipite mahala linakusanya hela, alafu jioni linapeleka hesabu, nimekusanya 500,000. Alafu mtu mwenyewe kuna mahali yuko mahali wamemweka. Unaelewa, mtu ni roho na nafsi inayokaa ndani ya mwili. Roho na nafsi vinavyokaa ndani ya mwili. Sasa Biblia inasema wanafanya biashara ya miili na roho za watu. Kumbe kuna watu ambao biashara zao ndio hizo. Sasa nakupa mifano. Ukikutana kichaa, wewe sema kwa jina la Yesu naagiza macho yangu ya rohoni yafunguke, alafu mkazie macho hivi. Utajua. Ghafla atakujua kama wewe kuna jambo unataka kufanya. Anakukwepa, anakuambia mimi sio mtu kama wewe. Jana jamani kaniambia unataka nini? Nikamwambia nakutaka wewe. Nikamwambia mimi sio mtu kama wewe. Alafu nikageuka pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Wapigwe wasipigwe watu hao? Hebu simama juu, tunataka kuomba. Sasa wewe ambaye ukitaka kuanza biashara mikono inakuuma, ambaye ukitaka kuanza biashara unaugua ghafla, unajiuliza hii dengu au malaria au nini? Simama juu, tunataka kuomba. Tunataka kuomba. Kwanza tunataka tukawapige walioweka misukule kwenye maduka yao na biashara zao na hirizi zote. Zote. Kama na wewe unasali hapo unaweka hirizi ya kupitia maji hayo kwa jina la Yesu. Sisi tunataka watu wafanye biashara za halali kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hasa wakati nafundisha haya, kama nyota yako imechukuliwa utasikia hofu fulani hivi. Utasikia wasiwasi hivi. Huelewi kinachoendelea, unasikia hofu hofu. Kama umeanza kusikia mikono yako inauma, unapiga chafya mfululizo, maana yake wewe wamekufanyia mambo. Tunataka tukapige tukawashambulia kwa jina la Yesu Kristo. Mnanielewa eh? Mnanielewa eh? Ehe. Wanafanya biashara na miili ya watu na roho za watu. Wanaweka kwenye maduka yao ili watajirike. Alafu wewe ufe masikini na Mungu alikubariki. Huu mkono mbona unacheza vipi? Salama. Salama. Eh? Nakuja, subiri, nakuja. Nakuja. Saa imekaribia. Na sasa ni saa ya ushindi
msalabani.
Tunataka kwenda tukawashambulie wale wote walioweka misukule kwenye nyanya, kwenye maduka, kwenye madaladala. Tunataka kuwashambulia wote. Tunataka watu wakiokoka waokoke vizuri. Wewe mbona hujasimama mwenzao? Haleluya.
Amen.
Tunataka watoto wenye akili zao wasome wapate degree. Sio unafungwa fungwa akili zako zinatolewa hapo zinapelekwa kwa jamaa fulani. Wewe kile ukifanya mtihani unapata 20, jamaa kanapiga 90. Alafu wewe yeye ukijitahidi 30. Ndio mwisho wako. Alafu kwenye akili zako kanapiga 90. Alafu kanakutamia, utaniweza wewe. Alafu kumbe kanatumia akili zako sasa. Kanatumia akili zako. Kama kameiba tumbo lako anakuambia wewe utakao uzae wewe. Kumbe tumbo lako kanalo kenyewe. Tunataka tuwafuate wote tukawashambulia kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kuna mtu mikono yake inawasha? Kuna mtu mikono yake inamwasha? Yeah. Hey. Yaani hapo ndo naongea point. Naongea point. Ukisikia mikono yako inawasha maana kuna watu wanafanyia biashara mikono yako. Tunataka leo tuwafuate wote kwa pamoja, tukawacharaze, tukawashatue kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kama mikono yako imechezewa utasikia kama inawasha. Yaani hivi ninavyoongea utasikia kama inawashwashwa hivi. Kama kuna ganzi fulani hivi, ganzi sio ganzi, lakini kama unawashwashwa hivi. Na sasa mkono wa kuume utasikia kama unawashwa hivi. Unajua vizuri kuna watu fulani hivi wanachezea mikono yako. Maana mikono yako ni ya pesa, hawataki upate pesa. Wanataka wewe omba omba, jamani naomba mnisaidie buku mbili. Hapana, Mungu alikujalia mikono kupata pesa na upate pesa yako kwa jina la Yesu. Hayo ndio mambo mimi sasa sipendaji yani. Sipendaji. Yaani watu wafunge funge watu afu wanatutambia. Ninyi mmeokoka nini? Mbona hamna pesa? Subiri utaona. Subiri kitakachotoka hapa miaka 10 utakiona. Utakiona kitakachotoka hapa. Kwa hiyo wale ambao mikono yenu inawasha, unasikia kama inawasha fulani hivi, wapo mimi nawaona, maana yake ni kwamba mikono yako kuna namna fulani hivi imechezewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakupa vidondoo sasa. Kuna mwingine sasa hivi ninavyoongea, kuna mwingine utasikia kichwa kama kinaanza kuuma hivi, kama kinavuta hivi, kinavuta kichwa. Hivi ninavyoongea hivi, utasikia kichwa chako kama kinavuta fulani hivi. Yaani kama kuna watu wanakupeleka huku, wanakupeleka huku, kama kinavutwa. Maana yake kuna watu fulani wamechezea akili zako. Ninavyoendelea kuongea sasa, nakupa point. Mashetani wanaofunga akili. Naongea na ninyi sasa hizi. Popote ulipo ulifunga akili ya mtu ili asifikirie biashara, asifikirie kufanikiwa, na kuapisha kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ukisikia kichwa chako kama kinavuta hivi, maana kuna watu fulani hivi wanachezea akili yako ili usipite ukatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine utasikia kama una ubaridi sana fulani hivi. Kama kuna baridi, yani kama umeingizwa kwenye kinu fulani hivi ambacho kina baridi. Na unasikia kwa ndani kama unatetemeka fulani hivi. Bado nakuja. Bado nakuja sasa. Nakuja. Bado sijamaliza. Niko natoa diagnosis. Sasa wewe nini tena? Ngoma ufe kwa jina la Yesu. Ulikotoka ufe kifo cha ghafla. Usipone kabisa. Niko natoa diagnosis. Kuna mwingine unaona kama huyu nimesema pale pa kwake. Unasikia kama kuna ubaridi fulani hivi unakupitia kwa ndani. Maana wewe walichezea kivuli chako. Na tutawapiga sio leo tu, hamna. Ninyi kaeni chonjo tu. Tutawashambulia vikali sana. Unasikia kama kuna ubaridi fulani hivi ndani yako, ubaridi fulani hivi. Kama kwa ndani unatetemeka hivi. Maana kuna jamaa fulani walichezea kivuli chako. Tunataka kwenda kuomba. Tunataka kwenda kuomba ili Mungu atusaidie na watu wajue kwamba tuna Mungu. Habari ya kuchezeana chezeana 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 haiwezekani bwana. Ndoho twale maga. Hapana. Huyu kwanza afe afu ndio tuendelee au? Afe kwanza eti. Wewe ufe kwanza, sawa? Sawa? Sawa sawa? Sawa? Hutaki kufa eh? Mimi nimesema hivi, mimi ndio kamanda mkuu. Nasema hivi wewe ufe kwanza, alafu ndio mambo mengine yaendelee, sawa eh? Ongea, mimi sinaongea na wewe ongea. Eh? Nasema hivi, ufe kwanza, alafu ndio mambo mengine yaendelee, sawa? Hebu mpe mic ongee. Mpe mic ongee. Mimi nataka tuelewane Kiswahili hapa. Nataka tuelewane Kiswahili kwamba katika Kigamboni wachawi hameni, hama. Nendeni sehemu nyingine. Na mbaya zaidi umloge mwanangu wa hapa, umepotea. Wewe unaerogwa, ukitaka usirogwe kimbia hapa. Mimi nasema hivi, kabla hatujaanza mambo makubwa makubwa, wewe uliyejitokeza hadharani ufe kwanza, alafu ndio tuendelee. Nasema ufe kwanza, nijibu. Sawa? Nasema ufe. Unasemaje? Eh? Kwa nini? Kwa nini usife? Eh? Mimi nasema ufe sasa. Mimi nasema ufe. Mimi nasema ufe. Mimi nasema ufe sasa. Mimi ndo nimesema sasa. Mimi ndo nimesema ufe. Ninakuapisha kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ufe. Umechukua nini kwenye mtu huyu? Umechukua nini? Na kuuliza umechukua nini? Umechukua nini? Kwa mamlaka niliyopewa chini ya jua, mamlaka kung'oa na kuharibu, mamlaka ya kunyonga, ninakunyonga ewe jini mwanamke, ewe jini mwanaume, ninakunyonga, ninakuhukumu ufe kifo cha ghafla, na kuhukumu ufe kifo cha ghafla, na kuhukumu ufe kifo cha ghafla, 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 kufa kwa jina la Yesu. Kufa na umwache, kufa na umwache kuanzia sasa. Amka, mrudishie akili yake. Kufa. Kufa.
Mimi nataka makamanda wasio na mchezo. Habari ya jamaa kurudisha akili yake naenda kakae. Ngoma inataka kupigwa live. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunataka tupige kazi ya Bwana. Au sio jamani? Na kupendeza imeisha. Kwa hiyo sasa nilikuwa nasema hivi kwamba huyu nimeshamhukumu kifo. Wanaosema nisihukumu kifo, kata rufaa, nenda kwa Mungu. Kamuuliza aliyenipa huduma hii. Nenda kwa Mungu kamuulize. Kwa nini unamwambia Bujara wanahukumu kifo? Ndio. Bwana akaniambia. Na wewe akwambia vya kwako ukafanya vya kwako. Sasa kuna mtu ambaye mikono yake inawasha. Kuna mtu ambaye anasikia kama kichwa kama kinavuta fulani hivi. Maana umechezewa akili. Kuna mwingine kama una hofu mwili mzima. Maana kuna jamaa fulani walichezea sasa kivuli chako. Tunataka kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, hii video yake usi imetosha. Video yake usi imetosha ite. Naye ingie kupigana. Na mfundi mitambo uingie kupigana wewe. Yaani tunaingia wote kwa pamoja. Sawa jamani? Tunataka kufanya mambo mawili kwa leo haraka haraka kisha tunafanya sherehe yetu. Jambo la kwanza, tunataka kuagiza moto katika Kigamboni. Sawa sawa?